Wako Jako, wako Jako, yeah. Wako Jako, whoa, wako Jako, wako Jako, yeah. Wako Jako. Leo nina habari kutoka kwa Wako Jako, yeah.
E bwana, hii ni Wako Jako Podcast. Ni siku nyingine tena ambao tunakuwa na mahojiano ya watu tofauti na kuweza kujifunza changamoto nyingi katika spare, kuijua spare wapi inatoka, inafikaje fikaje mpaka hapa Tanzania kutoka Dubai na Japani. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana kuelezea, na siko peke yangu, niko na wadau wenzangu ya wanangependa kujitambulisha mmoja baada ya mwingine. Wana Just.
Yeah, ni official boy, Just Boy, man nigga. Podcast from Wako Jako Online TV.
Yeah. Wako G, lakini kwa jina on Instagram huko unaweza kaita Major King OG.
Yeah.
Lilijuzi pale kwenye Majaliwa jina waziri mkuu, kwa hiyo wakalilijuzi pale wakalitia ya Major King OG.
Ndio. E bwana, katika siku ya leo tungependa kuelezana au kufunzana vitu tofauti tofauti kuhusu spare zinapotoka mpaka zinafika hapa na mambo mengi chungu nzima, lakini mimi ningependa kujua changamoto gani ambazo tunakumbana nazo sisi kama wadau katika biashara ya spare hii. Nyie kama nyie mna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kupitia biashara hii?
Changamoto ni nyingi kiukweli.
Yeah.
Changamoto ni nyingi sana hususan ujue kila kazi bana lazima ziwe na changamoto obvious. Kwa hiyo kwa hii hapa mimi mwenyewe naweza nikasema yani ni kama walimu.
Daily watches.
Kazi hii tunayoifanya ni kama walimu na walimu kama mnavyojua kazi yake yani every day ni kusoma tu kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wanafunzi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hata sisi pia inatulazimu tuweze kujifunza kila siku, kwa sababu magari yanazidi ku upgrade ama yanakuwa ni mapya kila siku, yanatoka mapya. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza ili kwenda na wakati na huo muda. Yeah, changamoto ni hiyo pia.
Okay. Mwana Just, upande wako?
Yeah, kwa upande wa changamoto, upande wa spare, changamoto ni nyingi na changamoto ni kazi. Yeah, tunaendelea kupambana na changamoto ili tuendelee kuweka sawa katika mambo ya spare. Kwa hiyo changamoto sisi kwetu tumefanya ni fursa. Yes.
Okay, nashukuru sana wadau wenzangu kwa kupona changamoto hizo, lakini kwa upande wangu mimi changamoto zinakuwepo, hazikwepeki. Yaani kwa ukiwa mfanyabiashara, changamoto ni kitu ambacho kinakufanya uzidi kugrow, yaani kukua zaidi. Kwa unapokumbana na changamoto ni kitu cha kufanya kukusogeza zaidi. Kwa hiyo yamini changamoto sidhani kwamba ni kitu ambacho kinamkwamisha mtu, ila kinazidi kumfanya akue zaidi.
Kuna watu wasemaga mtu akichanga moto change unga, unasemaje hiyo kauli?
Changamoto changa unga.
Eh, unasema kichanga moto changa unga.
Yeah, hatari.
Atatoa dongo. Yeah.
Balaa kabisa, hatari hatari, brikati like see like no, just what it is my boy. Hara we here design fulani. Bana hey, Mnyamwezi Lugi. Najua bana unawafuatilia hawa ma celebrity ama wasanii wa TZ ama hata nje pia. Lakini tunajua kuna msanii wako pendwa. Je, unahisi gari analotumia huyo msanii wako pendwa ni haki yake kutumia au unaweza ukamshauri vipi pia?
Wasanii ni wengi sana, na ukiangalia wasanii wapo ni talanta kubwa zaidi. Kwa ukishaanza kusema nianze kuhesabu msanii mmoja bana mwingine, mi kwangu mimi wasanii almost wote mimi nawakubali, na ukizingatia wengi nao wakubali wana ndinga ambazo zina hadhi yao, naweza nikasema ehe, yani inawezekana mtu kama tutolee mfano kama Mario tenda akatumia kitu kama ST ni ngumu, kwa lazima aendane na gari hadhi yake, yani gari la hadhi yake. Mwingine kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa upande wake ana magari zaidi ya 6 au 7 yanayojulikana. Lakini kwa gari ambayo unajua anamiliki ni gari ambayo lina hadhi yake. Ukiangalia kwa Tanzania kama anayemiliki yeye atakuwa kama umezidi sana ni watu wawili au watatu. Gari ya Rolls Royce ni gari ambayo ya thamani, ni gari ambayo kwa linki ya Afrika ya Kiafrika ni gari ambayo unajua mtu anayemiliki lazima kidogo awe yuko vizuri, yuko vizuri.
Yuko top, yuko top. Hapo hapo kwa Chibu La Masimba Dangote OG kabisa. Anang'ata na DD tatu kama unavyosikia.
Wewe.
Balaa kabisa. Wewe unahisi kwa the step aliopo kwa huo usafiri anaotumia, je, kuna msanii mwingine ambaye anamfuata ambaye wanaweza akakompare kwenye usafiri swala lazima la kwenda na sawa, yani hivyo, yani kubi the same au ukawacha mbali hapo?
Magari ni hobi. Mtu kama una hobi navyo unaweza ukavinunua na usivitumie, yani vikawa tu limradi watu waone unamiliki gari.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anaweza akawa navyo wapo wengi, lakini kwa upande wangu mimi namuona sana Jux. Ni mtu ambaye unaona kabisa vile vitu anawishi kuwa navyo, lakini kuna muda atafika atavitumia tu.
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi anamiliki gari moja inaitwa Mercedes Benz. Yeah, Maybach.
Mercedes Benz ile.
Yeah. Ni gari ambayo kwa rinki yake liko sahihi ulitumia, lakini bado yani ukiona kwa mataifa mengine gari kama lile watu wanaichukulia ni gari la kawaida tu.
Ndio.
Yeah, ni gari la kawaida, lakini kwa sisi kwa Kitanzania, kwa mtu anaweza kumiliki gari kama ile ni hatua, sio ndogo.
Bwana, yeah.
Yes. OG.
Justin Mtumbadi OG.
It's your boy, man.
Bane tunamtoa msanii tunakuweka wewe.
Yeah.
Some plan ambapo design una plan ya kuwa na ndinga.
Yeah.
Unavuta, wanasema vijana wa mjini shipa.
Yeah.
Unapenda kujidondosha kwenye ndinga gani hapo kati?
Yes, katika gari ambayo moja naikubali Mercedes Benz, ukiachana na kampuni brand, lakini pia ni gari ambazo zinakubalika kila
Yeah.
Yeah.
Mercedes Benz ukienda hakuna nchi ambayo utaikosa.
Ndio.
Sasa mimi nakubali sana kwenye Mercedes Benz na nakimbilia kwenye new model. Kwa sina haraka kununua gari kwa sababu kila gari kila siku top hapo juu.
Inakuwa inaji upgrade, yani inakuja mpya brand new.
Yeah. Yes, na upgrade kila siku. Kwa hiyo new model ya mwaka 2030 la just you are new uko nayo mama.
Unaweza ukaishi nayo. Yeah. Ah, tumereceive pale kati.
Online.
Exclusive hiyo.
Yes, nakubali sana Mercedes kiukweli.
Kweli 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 ni gari ambazo bana wanasema ziko comfortable zaidi kuliko gari nyingine.
Yeah, ukicheki.
Maana ndo gari ambazo da Mjerumani sijui zimetokea na nchi gani wamezi appreciate sana, na ndo gari ambayo iliongoza kuwa luxury au gharama zaidi.
Yeah.
Mercedes Benz.
Mercedes Benz. Yeah, ukiangalia ni kampuni nyingi za magari zinazolisha magari, lakini Mercedes Benz ni gari ambayo inafuatiliwa na watu wengi na watumiaji wake ni wengi sana katika dunia.
Kitu kama hiyo sana sana.
Kwa hiyo ni gari ambazo kila mtu anawish.
Na wako vizuri kwenye kibunda.
Yeah. Yeah, lazima ujipange Mnyamwezi kwa sababu kibunda ni kingi.
Ni kweli bana, tuko kama unavyosii wako Jako podcast, tunaenda break fupi kidogo na then tuna return it kwa ajili ya kupata taarifa na information kutoka mjini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wako Jako.
Hii ni Wako Jako.